Nishakwambia mara ngapi sikutaki tena, sitaki ukome kunifuatilia.
Ah, bado nakupenda. Ah, bado nakupenda. Ah, bado nakupenda. Ah, bado nakupenda.
Ah, mwanangu, demu mwenyewe ndo yule? Ah, mwanangu hapana, yule achana naye mwanangu. Ah, demu mwenyewe yupo vile mwanangu, achana naye mwanangu. Chagua pisi ya maana mwanangu, yule sio. Eh, sawa. Haya.
Strong guy. Esa.
Na ndugu yangu natoka mihangaiko.
Ndio hivyo ndugu yangu, natoka kwenye kazi zangu za kila siku. Najua tupo tunabangaza bangaza biashara ili tupate chochote kitu ndugu yangu. Tukikaa hivi hivi hatutoboi.
Ndio.
Ndio hivyo ndugu yangu, nipo natoka hapo kwa hiyo sasa hivi nipo naelekea nyumbani pale.
Kuna mwanangu mmoja wangu nikutana naye pale. Ah, yule mwanangu comedy.
Ehe, vipi bwana?
Ushaelewa?
Eh.
Kwanza ilichukua maskani. Sawa bwana. Alipotuchukua akatuambiaje? Kuna kazi sehemu. Ushaona? Sisi alipokuja pale akatukuta tupo kama watatu hivi. Sawa. Kwa hiyo alipokuja na yeye tukawa watu wanne. Sawa. Tukatoka zetu pale. Muona bwana, tukaenda sehemu ya kazi. Sawa. Tulivyoenda sehemu ya kazi bwana, tukaenda kwenye ile kazi. Ile kazi bwana, kuna sehemu kuna poli. Sawa bwana. Kuna poli na kuna sehemu kuna kuhamisha nini makopo. Haya maji safi ya energy, umeona? Energy ufupi ni maplastiki. Sawa bwana.
Ndio.
Fika pale akasema kwamba huyo jamaa bwana, kazi hapa kama unavyoziona. Sawa. Tulipofika pale kwa bosi, sawa. Yule bosi kwa kila kazi anatoa bakora tatu na maisha shilingi 30,000. Ushaona? Sasa kwenye hiyo 30,000 hiyo, huyo jamaa sasa nikwambia huyo. Sawa. Ndio maana nakwambia jamaa comedy. Anataka shilingi 20,000 peke yake. Sisi watatu tufanye kazi ya shilingi 10,000.
Sasa ndugu yangu, nikwambie kitu. Haya maisha mnayoishi nyinyi ni maisha ambayo ni ya bahati nasibu. Sisi umeelewa?
Ndio.
Ila unavyokuwa na kazi yako na unavyokuwa na kazi yako maalum inapendeza kwa sababu inakuwa ni kazi yako ya kila siku ambayo una uhakika kufanya kuliko ile ambayo unapelekwa na bosi. Unaweza ukapelekwa sehemu ambayo imeshindikana na ukashindwa kucheka muda hiyo, sasa ukawa huna chochote, unakula nini? Sikia nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, Maisha bila kujipanga huwezi kutoboa.
Nakusikia.
Alafu sisi tunamwamini Mwenyezi Mungu kwamba ipo siku, kuna one day moja utajipata tu. Bangaiza mwanangu, upate chochote kitu mwanangu, biashara ukae utulie, unaona? Unafanya biashara yako, unatulia. Mbona unaweza?
Hapo nimekuelewa.
Unaweza ndugu yangu, fanya hivyo. Mambo kama hayo mnacheleweshana muda, kama huyo jamaa unayemsema ni comedian. Atawasumbueni bure.
Strong guy.
Afadhali nilivyokuona shoga yangu. Nilikuwa nimekuja kwako. Vipi? Poa, wewe mzima. Mzima mama shoga yangu na huku yani kutoka hapa. Sasa shoga yangu. Mimi mume wangu nampenda hapa tena nampenda sana. Sasa njiani wanaume yani wananitaka sana. Kwa hiyo nilikuja kwako nikitaka ushauri. Unaishauri vipi shoga yangu?
Sasa shoga yangu, hayo sio ya kuongea hapa. Wewe inabidi tuondoke nyumbani na sio leo. Tupange siku tuongee. Ni nikushauri vizuri.
Haya sawa.
Haya.
Mama Nei. Mama Nei. Mke wangu. Mama Nei. Ah, huyu mwanamke sio kaenda wapi sasa? Kwanza mlango kaacha wazi, mlango mmoja. Yaani sijui kaenda wapi hata ieleweki. Yaani mimi natoka kazini kule afu namkuta mtu hayupo afu haieleweki kaenda wapi. Ah, kweli kazi ipo. Ah, wanawake kazi ipo. Halo, kazi. Mwanamke huyu bwana.
Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Simu yake haipatikani.
Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling.
Esa.
Tafadhali jaribu tena baadaye.
Mume wangu, umekuja saa ngapi?
Kuja muda sana alafu nifika hapa sijakuona. Ulikuwa wapi?
Nenda senta.
Senta. Ulienda kufanya nini? Na kwa nini mpaka muda huu yani umechelewa hivyo? Alafu simu yako haipatikani.
Mume wangu, kweli simu yangu haipatikani. Nimeenda kule nimeweka simu yangu chaji. Alafu lingine niliona kwamba bora niende kwa kaka nikaombe nini, nikaombe hela. Maana Neema madaftari hamna na shule imefunguliwa.
Sasa hilo ni jukumu langu mimi, umeenda kumwambia kaka. Kwa nini singeniambia mimi nilivyotoka? Unapoenda kwa kaka yako unanizalilisha mimi mmeo, kwa sababu unanifanya mimi nionekane kwamba mimi sio mwanaume ambaye ninaweza kutafuta kukulisha wewe na mwanao. Hilo jukumu la madaftari ama la nini sijui kuhusu mtoto wetu nalijua mimi. Wewe sio kwamba utoke hapo kumwambia kaka yako sio kuhusu Nei, sio kuhusu nini. Ungeniambia mimi ningejua namna gani nalitatua kuliko kwenda kule ujue kama unajizalilisha. Inatakiwa uone kaa nyumbani uniulize mimi tunafanya nini ili nikwambie. Eh?
Mume wangu, nisamehe kama nimekosea.
Alafu mbona kama vile upo hivyo yani kama yani kuna nini yani unakuwa kama vile yani una mawazo fulani, kitu gani kinakusibu? Sasa mke wangu nataka kutoka kwenye hiyo hali bana, uchangamke kidogo nini? Muone kama mimi nimechangamka sasa. Nataka uchangamke bana kwa yani changamko ule wa siku zote. Eti si ndivyo? Usiwe hivyo bana. Sawa. Usijali, ndio maana nakupenda.
Ah, bado nakupenda. Ah.
Ndio maana nakupenda mke wangu.
Penda sana.
Niambie.
Sasa mume wangu, leo tunapika nini?
Kupika haina shida. Wewe takiwa utoke hapo kaandae mazaga kule sokoni. Sawa.
Mume wangu, niende tena sokoni?
Ndio. Sasa hapa mke wangu nitakuangalizia kiasi ukaandaandae kidogo mazaga ili kusudi Nei leo kidogo ashibe. Nadhani hii inakutosha, si ndivyo?
Inatosha mume wangu.
Hii inakutosha. Chochote kitu unaweza ukapata tukaseleleka kwa siku ya leo. Sawa.
Haina shida.
Kwa hiyo usiwaze kuhusu shida ndogo ndogo, usio unaenda kumwambia hata kaka nani kakako kule. Unizalilisha mimi mmeo.
Nimeshakuelewa mume wangu, lakini tumeongea ameshaisha.
Ndio, mimi nimekusamehe, lakini mimi nilikuwa kukumbusha tu.
Haya, shukrani.
Haya, poa.
Track.
Kama kweli penzi letu litakuwa hivi baby, tutafika mbali. Kama kweli penzi letu litakuwa hivi baby, tutafika mbali. So kama wale walotesa, ni wewe ndo unanifuta machozi. So kama wale waloniza, ni wewe ndo unanifuta machozi. Kama kweli penzi letu litakuwa hivi baby, tutafika mbali. Kama kweli penzi letu litakuwa hivi baby, tutafika mbali. So kama wale walonitesa, ni wewe ndo unanifuta machozi. So kama wale